Lakini swala la mwisho, lakini sio kwa umuhimu, linahusu uchaguzi mkuu. Kama mnavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa Baraza la Uwakilishi pamoja na madiwani. Uchaguzi ni zoezi muhimu katika kupata viongozi kwa njia ya kidemokrasia. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa dini nchini kutumia nafasi mlionayo kuwahimiza waumini wetu kushiriki kwenye uchaguzi huo, hasa kushiriki siku ya kupiga kura. Na bahati nzuri, kama ulivyoeleza Baba Askofu Mkuu, haitakuwa Jumamosi, haitakuwa Ijumaa, wala haitakuwa Jumapili. Itakuwa siku ya kazi na siku hiyo itakuwa ya mapumziko. Hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi wenye maono, wachapakazi na wazalendo kwa taifa letu. Tusiangukie mikononi mwa viongozi wabadhirifu, wa binafsi au vibaraka, maana kazi ya viongozi kama hao huwa ni kubomoa badala ya kujenga, kung'oa badala ya kupanda na kutawanya badala ya kukusanya. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, katika baadhi ya nchi wakati mwingine zoezi la uchaguzi limekuwa chanzo cha kuzuka kwa vurugu na fujo. Kwa msingi huo, ni waombe waheshimiwa viongozi wa dini kuliombea ili tuweze na mshikamano kama taifa. Kwangu mimi ninaliona taifa la Tanzania muhimu zaidi kuliko mfarakano ya mambo mengine. Napenda kuwathibitishia kwa upande wetu sisi serikali, kama nilivyoahidi hapo nyuma, tumejipanga kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa uhuru na wa haki. Hivyo nawasihi wana tusitumie lugha za kuwatisha wananchi wetu. Niwaombe pia Watanzania tuwakatae wanasiasa wenye kuhubiri chuki na kutoa maneno ya vitisho. Wanafanya hivyo kwa vile hawana sera za kuambia wananchi wao. Vyama visitugawe, dini zisitugawe, makabila yasitugawe. Nina imani kubwa viongozi wa dini wakisimama tutavuka salama. Baada ya kusema hayo, narudi tena kukushukuru sana Baba Askofu Mkuu. Unaongoza vizuri, unafanya kazi yako vizuri. Ninakumbuka wakati uliponipigia simu miaka kadhaa imepita, nilipoongea na wewe niliona ni mtu tofauti sana.